Nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta, ukiwa imara. Lakini pia nakiri kupokea wataalamu wa mazingira idadi watatu kutoka ofisi ya Makamu wa Rais mazingira na Muungano. Lakini pia nakiri kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru idadi sita wakiongozwa na ndugu yangu, rafiki yangu Abdalla Shaib Kaimu.
Ni mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Gowele baada ya kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Bi Fatuma Nyangasa. Meja Gowele amesema Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 umetembezwa umbali wa kilomita 217.7 katika kata 11 kati ya kata 13 zinazoiunganisha halmashauri ya wilaya ya Rufiji.
Ndugu Abdalla Shaib Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, Mwenge wa Uhuru utakapokuwa katika wilaya ya Rufiji utakimbizwa katika umbali wa kilomita 217.7 kutoka hapa Mloka hadi eneo la Mkesha katika uwanja wa Azimio Utete. Aidha, Mwenge wa Uhuru utapita katika kata 11 kati ya kata 13 za wilaya hii. Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 katika wilaya ya Rufiji utatembelea jumla ya miradi saba ikijumuisha sekta ya afya, elimu, barabara, vijana, kilimo, maji na hifadhi ya mazingira ya vyanzo vya maji. Miradi yote ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 739 laki 723 914.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka 2023 Abdalla Shaibu Kaimu ametoa rai kwa baadhi ya wananchi wenye kipato kikubwa cha fedha kuiga mfano wa kampuni ya Reki Agro, kwani kampuni hiyo inajishughulisha na uzalishaji wa zao la miwa ambapo imepanga kutoa ajira kwa vijana pamoja na kuondoa changamoto ya uhaba wa sukari nchini.
Nitoe rai kwa Tanzania wengine, wapo Watanzania ambao wana fedha, tuendelee kutumia fursa kama hizi, tufanye uwekezaji zaidi ndani ya nchi yetu, ili kuona ni kwa namna gani tunasaidia Watanzania wengine katika upatikanaji wa fursa za ajira, lakini pia tunaenda kuinua uchumi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, itoshe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kusema kazi ni nzuri, kazi ni kubwa, tunapongeza kwa jitihada hii.
Aidha, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge Kitaifa amevitaka baadhi ya vikundi vinavyokopa mikopo inayotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia halmashauri kurejesha kwa wakati ili viweze kupatiwa mikopo mingine.
Na wakafanya marejesho kwa wakati. Tunayo dhamira Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuendelea kuwatia moyo vijana hawa kwa kuongezea fedha zaidi, ili siku moja tu kwenye kikundi waelekee kwenye kampuni kabisa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge zimetembelea, zimeona kazi, na kwa dhati kabisa tunapongeza kwa kazi nzuri. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kusikiliza.
Wakisoma risala mbele ya kiongozi huyo wa mbio za Mwenge, baadhi ya wakuu wa idara na taasisi binafsi wamesema
Mpaka hivi sasa mradi huu umeshatoa ajira 101, kati ya hizo 45 ni za fani mbalimbali na 56 ni vibarua.
Mradi huu una thamani ya kiasi cha shilingi milioni 27, ikiwa nguvu zetu sisi wanakikundi shilingi milioni 2, ambacho ilitumika kama kianzio kukarabati jengo, kulipia pango, kuweka thamani na ununuzi wa mashine moja ya kurufu, na shilingi milioni 25 ni mkopo wa kutoka halmashauri kupitia mfuko wa mikopo wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa asilimia 10, ambapo mwaka 2021 2022 tulipata mkopo kutoka halmashauri kiasi cha shilingi milioni 5 zilizotuwezesha kununua mashine ya kurufu moja, kompyuta moja ya mezani, mashine ya kuprinti moja, binding na kata mashine na vifaa mbalimbali vya kuuza.
Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 41,872,000, ambapo malipo ya fundi ni shilingi milioni 6,400,000, ununuzi wa vifaa vya ujenzi shilingi milioni 31,200,000, viti na meza 40 shilingi milioni 2,400,000, na thamani ya nguvu za wananchi shilingi milioni 1,872,000.
Kutoka katika eneo hili la Utete lililopo katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.